Ibada ya kuuaga mwili wa mtoto wa Abigaili anayedaiwa kuuawa na msichana wa kazi inafanyika hapa Tabata Kimanga jijini Dar es Salaam kwa wazazi wake. Na baada ya hapa mwili utapelekwa katika makaburi ya Kibangu kwa ajili ya maziko. Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa polisi Ilala Zuberi Chembela amesema kuwa tukio hilo limetokea Tabata Kimanga Julai mosi mwaka huu na wanamshikilia binti huyo baada ya wazazi wa marehemu kutilia shaka kifo cha mtoto wao.
Sio kunyongwa, ni kuzibwa pumzi kama vile ambavyo majirani na baadhi ya watu walikuwa wanazungumza tendo lililofanywa na huyo binti house girl. Kwa hiyo house girl tunamshikilia kituo cha Tabata kwa uchunguzi zaidi, na vile vile tumepeleka mwili wa kale katoto hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya kupata taarifa ya daktari ili kuthibitisha hayo mashaka ambayo yamewekwa na majirani. Kwa hiyo uchunguzi bado unaendelea. Hizo ni tuhuma, tutakapothibitisha basi tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria.
Utakaposhuka sitaogopa.
Katika kuongea ongea na watu wanaokuja kwenye msiba, tunajiuliza hiki kifo gani cha huyu mtoto cha ghafla bila kupata joto, homa, yani kutapika, kuharisha, yani imekuwaje? Inawezekana yule dada amefanya nini? Kuna kitu amefanya, labda kamwangusha au mtoto kaanguka bahati mbaya. Anaogopa kusema kwamba labda mama mtoto ameanguka. Sasa tukimuuliza kwa ukaribu zaidi hatatuambia. Mtoto aweza kawa amelala usingizini akakutwa amekufa bila sababu. Nikamwita chumbani nikaongea naye vizuri kiurafiki, akaanza sasa. Mimi huwa nina mashetani. Huwa nina mashetani tangu nikiwa nyumbani mdogo, nasoma darasa la 3. Kwa hiyo wewe akijaga kuna wakati fulani nataka damu. Nikitaka damu nafanyaje? Yakitaka damu huwa nachanganyikiwa, nataka damu, nachukua kuku na mnyonga, nikishamkamata kuku nanyonya ile damu. Kuna wakati mwingine yanakuja yanataka niue. Unauaje? Naua bibi kabisa. Sasa unauaje? Ndio umemuua Abi. Umemuuaje? Nilimchukua nikamweka kwenye kochi, nikambana mdomo na pua, nikamkandamiza kwenye kochi mpaka akabaki anafanya. Umemuua Abi? Haya, ulishakushika na kwa nani na kwa nani na kwa nani, ulishafanya hayo manani hayo mashetani. Akanambia nilishamuua na mdogo wangu tunaweza naye tumbo moja. Na wapi? Morogoro. Alikuwa na umri gani? Alikuwa na miezi miwili. Alikuwa na miezi miwili. Ulimfanyaje naye? Alisema mama alikuja akamwacha kitandani, mimi nilipopanda pale nikaenda nikambana pua na mdomo akafa.